Kuomba, tukeshe kwa ajili ya vita iliyo mbele yetu, maana sisi peke yetu hatuwezi. Hakuambia kwamba tengenezeni silaha zenu, hakuambia kwamba jazeni risasi zenu, hakuambia kwamba pangeni maeneo gani ambayo tutarusha makombora, ila anawaambia hivi, tukeshe, tufunge na kuomba. Wanamaliza kufunga na kuomba, kesho yake sasa anawaambia hivi, simameni sasa mkauone wokovu wa Bwana atakaoonyesha leo. Vita si ya kwenu, bali vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Sasa unaona pale anaanza kuwapanga watu mstari, vikosi vikosi, makundi makundi, alafu anawaambia hivi, tunaimba. Tukiwa tunaimba tunawakabili maadui zetu. Inakuingia akilini, kuna vita, wenzako wana silaha, wewe unaimba kwambie mshukuruni wako. Yaani wewe unaanza kuimba, wenzako wamepata makombora, wamepata silaha, wewe unasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Watu wamejipanga mistari, wanaelekea vitani, huku wanaimba. Kitu kingine ambacho unaweza kujifunza hapa, maana yake ni kwamba imani yao iliwapa uhakika wa kile wanachokiamini ya kwamba kwa sababu ndiyo Mungu unakwenda kutuweka hapa na ndiyo Mungu unakwenda kutumilikisha hili eneo. Vita si ya kwetu, vita ni ya kwako. Sisi hatuna bunduki, hatuna silaha, hatuna mishale wala mabomu. Tulicho nacho ni jina lako, tulicho nacho ni nyimbo za sifa, tulicho nacho ni hiki ambacho tunakipeleka madhabahuni pako. Tunakushukuru Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Israeli na aseme sasa, kwa maana fadhili zako ni za milele. Yaani wenyewe wanamshukuru Mungu, wanaelekea vitani. Hey, wakati wanaendelea kuimba, ile nguvu ya kushukuru, tendo la kushukuru linakuwa ni kitu kikubwa sana na kinakwenda kutengeneza vitu ambavyo wewe hutarajii. Biblia inasema kwenye mstari wa 22 ya kwamba wakati wanamshukuru, wakati wanaimba, Mungu akaachilia wale waviziao. Hebu sema waviziao, sema.